Kijiwe cha Hadithi Swahili Short Stories.
Papa mobimba ye, papa mobimba ye.
Leo tutazungumzia mambo 9 ya mwanamuziki maarufu wa kimataifa kutokea nchini Kongo ambaye sasa anazaidi ya miaka 30 katika kiwanda cha muziki barani Afrika. Mbali na kujua nyimbo zake, kuna mambo machache kuhusu Koffi Olomide ambayo wengi hawayajui. Hivi leo Swahili Short Stories imeamua kuandalia mambo 9 ambayo huenda huyafahamu kuhusu Koffi Olomide. Jambo la kwanza ni kuhusu utajiri wake. Ukiachana na mikanganyiko mbalimbali juu ya wazazi halisi wa Koffi Olomide, pia imekuwa kazi kwa watu wengi kufahamu wazi juu ya utajiri alionao. Hii ni kutokana na vyombo vya habari tofauti kutoa tathmini tofauti. Vipo visemavyo ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20 na kumweka katika nafasi ya 4 katika wanamuziki matajiri zaidi Afrika. Pia vipo vyanzo visemavyo ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5. Hata hivyo, vyanzo vingi vya kuaminika vimetoa tathmini ya utajiri wake kuwa dola za Kimarekani milioni 18. Kwa mfano, mwaka huu kupitia kurasa itoayo tathmini za utajiri wa watu mashuhuri iitwayo Wealthy Genius iliandika kuwa Koffi Olomide ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18 ambao ni utajiri unaokaribia bilioni 40 za Kitanzania. Ukiachana na kuwa Koffi ni mfanyabiashara mkubwa, lakini chanzo chake kikubwa cha utajiri huaminika kimetokana na muziki. Moja ya jarida limewahi kuandika kuwa Koffi hulipwa kiasi cha euro 100,000 kupitia show moja anayoifanya, kiasi ambacho ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Pia ana albamu iliyoingia katika albamu bora zaidi 1000 za wakati wote. Mwaka 2014 kupitia migogoro ya chini chini iliyoaminika kuwepo kati ya Koffi Olomide na nguli mwenzake JB Mpiana, kulikuwa na madai kuwa Koffi Olomide amekopa kiasi cha dola za Kimarekani 30,000 na kuongezea kuwa amefulia, lakini madai hayo baadaye Koffi Olomide alidai kuwa ni ya uongo. Jambo la pili ni kuhusu nchi anayoipenda zaidi. Umewahi kujiuliza ni nchi gani Koffi anaweza kuwa anaipenda zaidi? Unaweza ukawa na jibu la kukisia kuhusu hili, lakini kupitia moja kati ya mahojiano aliyowahi kuyafanya, Koffi aliwahi kuulizwa kuhusu nchi anayoipenda zaidi barani Afrika, naye akajibu kuwa Kenya ni nchi ya ndoto zake na kudai kuwa ipo jirani na moyo wake. Hata hivyo, pamoja na Koffi kusema hivyo, pia alidai kuwa hajui mengi kuhusu nchi hiyo. Jambo la tatu ni kuwa mwanamuziki mkorofi zaidi nchini Kongo. Nyota huyu anayevuma kwa kupiga mziki mzuri, utanashati wa mitindo ya mavazi yake na maisha ya kifahari, amewahi kukumbwa na kashfa chafu mbalimbali. Koffi Olomide aliwahi kuingia kwenye orodha ya matajiri wasio na huruma wala staha kwa wafanyakazi wao. Matukio yanamkabili Koffi Olomide yalimpelekea hadi yeye mwenyewe kujipachika jina la The Bad Boy of DRC. Mnamo mwaka 2018, Koffi aliwahi kukataliwa kuingia nchini Zambia kutokana na kosa la kujichukulia sheria mkononi akiwa nchini Ufaransa, pamoja na shutuma za kuwahi kumbaka mmoja kati ya wanenguaji wake pindi akiwa na miaka 15. Kuzuiliwa kwake kulitokana na ushawishi mkubwa aliyekuwa nao balozi wa Ufaransa aliyekuwepo nchini Zambia. Balozi huyo aliyesema kuwa Koffi anayo mashtaka ya Ufaransa yanayomshutumu kwa kumshambulia mpiga picha wakati akifanya ziara nchini humo pamoja na makosa mengine. Pia kumbukumbu zinaonyesha mwaka 2008 Koffi alidaiwa kumpiga na kumvunjia kamera mpiga picha wa shirika la RTGA. Sakata hilo lilikuwa kubwa kiasi cha uongozi wa bunge la kitaifa kuingilia kati kusuluhisha mgogoro uliokuwepo kati ya mwanamuziki huyo na mmiliki wa kituo cha runinga hiyo. Aidha, mwaka 2016 Koffi Olomide alinaswa kwenye kamera akimdhalilisha mmoja wa wanenguaji wake kwa kumpiga teke baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya. Kutokana na tukio hilo, serikali ya Kenya iliamuru mwanamuziki huyo kuondoka mara moja kwa kuonyesha kutokufurahishwa na vitendo vya udhalilishwaji wa wanawake. Kama haitoshi, mwaka 2012 Koffi alipatikana na hatia ya kumshambulia na kumjeruhi msimamizi wake wa karibu aitwaye Diego Lubaki. Katika shambulio hilo, Koffi alihukumiwa kifungo cha miaka 3, lakini hakutumikia kifungo hicho jela baada ya kulipa faini. Kisa kingine cha nguli huyu kilihusisha kanisa la Katoliki baada ya kujiongezea jina na kujiita Benedikto 16 wa Kongo.
jina ambalo lilikuwa jina la Papa Benedicto 16 wakati huo. Jambo la nne, ndiyo msanii anayeongoza ulimwenguni kwa majina mengi ya stejini. Ni kawaida kwa wasanii kujipa majina maalumu kwa ajili ya kazi zao za kisanaa, lakini Koffi Olomide amezidi. Ukiachana na kufahamika kama Koffi Olomide, pia ana jumla ya majina 35 mengine, na hali hiyo inamfanya awe mwanamuziki mwenye majina mengi zaidi ya stejini ulimwenguni. Hapa nitataja baadhi kama Shakespeare of Zaire, Nkoro Lupemba Nsakozi, Makila Mabe, Papa Plus, Chacho King, Ezamai, Papa Top, Mukulukulu, Efrakata, Fololo Papa, Papa Happiness, Rapid Intervention Force, Golden Star, World Number 1, Grand Mopao, Mopao Mokonzi, Nzambe ya Bana African Golden Ball, Bibi Test, Favorite Dish, Nadidi Papa, Papa Mourinho, Mopao Sarkozy, Barack Obama, Young Pato, Pope Benedict 16 na kadhalika. Jambo la tano ni kuwa Koffi amewahi kuvunja rekodi za tuzo za Kora. Mwaka 2002 Koffi alikuwa mkongo wa kwanza kupata tuzo 4 za Kora katika usiku mmoja, ikijumuishwa na tuzo za mwanamuziki bora wa Afrika ambayo ilikuwa ni tuzo aliyoshinda kwa mara ya pili, na mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1998. Jambo la sita linahusisha maana ya jina lake la Koffi. Jina lake la kuzaliwa ni Christophe Agbepa Mumba. Jina la Koffi alipewa kufuatiwa na tamaduni za Sierra Leone na Ghana za kutoa majina kulingana na siku katika wiki ambayo mtu amezaliwa. Kwa hiyo Koffi ni jina wanalopewa watoto wa kiume ambao wamezaliwa siku ya Ijumaa. Ukiachana na Koffi, majina mengine yapo kama Kojo ikiwa na maana ya Jumatatu, ikifuatiwa na Komla kama Jumanne, Kwaku kama Jumatano, Yao Alhamisi, Kwame Jumamosi na Kwasi ikiwa na maana ya Jumapili. Jambo la saba, Koffi ni moja kati ya wasanii wenye elimu kubwa. Koffi Olomide mbali na kuwa na mafanikio makubwa katika sanaa ya muziki, lakini pia ni mwanahesabu mzuri sana. Ana masters ya hesabu aliyopata katika chuo cha Paris, pia ana degree ya biashara na uchumi. Jambo la nane, safari yake ya muziki ilianza kwa Papa Wemba. Koffi Olomide ameanza kazi yake ya sanaa kwenye bendi ya Viva la Musica iliyokuwepo chini ya Papa Wemba, na hapo awali alikuwa kama mwandishi wa nyimbo za Papa Wemba kabla hajaingia kwenye uimbaji. Baadhi ya vyanzo vinadai kuwa jina lake la Olomide limetokea akiwa yupo kwenye bendi ya Viva la Musica, ambapo Papa Wemba alimpa jina hilo kutokana na utunzi wake mzuri wa mashairi uliomkosha. Jambo la tisa na la mwisho ni kuwa anaishi Ufaransa. Koffi muda mwingi anaishi Ufaransa, na pia ameoa na ana watoto 7, na watoto wake amewapa majina ya kipekee na unaweza kusema ni majina ya ajabu. Majina kama Nike ambaye ni mungu wa kike wa Kigiriki, Aristotle, Elvis, Miss Universe, Rocky, Dipiro Mourinho na Saint James Rolls. Hii ilikuwa makala fupi ya mambo 9 ambayo huenda huyafahamu kuhusu Koffi Olomide. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.